Bana, bila shaka uko poa sana popote ulipo bwana, nikaribisha sana leo. Niko na mjadala mzito kidogo, nimekutana na rafiki yangu leo, tunapiga story kidogo hapa kuhusiana na masuala mazima ya afya. Nikasema leo hebu nikujuze, nikukaribishe na upate ukaribu wa ndani zaidi kufahamu yale ambayo leo tunajadili kuhusu afya yetu. Tunajua sisi bwana wa Tanzania na sisi wananchi wa kawaida tuna namna ambavyo tunaishi maisha ambayo kimsingi haipendezi afya yetu. Kwa hiyo nikasema pana, ngoja leo tupige story tukiwa na mtaalamu wetu hapa, tueleze mengi zaidi kuhusiana na afya kwa ujumla, tufahamu afya ni nini, lakini pia mambo yapi ambayo pengine yanachangia sana katika kuhakikisha basi afya yetu inadorora ama inazorota, na mambo mengi sana tafahamu kupitia hapa. Hii ni Bongo Brothers. Watanzania wanatamani sasa kufahamu kwanza, leo nimekutana na nani huyu, lakini pia title yako ni nani, taaluma yako pia ni ipi, na leo tunazungumza nini?
Okay. Okay. Okay.
Karibu sana ndugu yangu.
Kwanza kwa majina naitwa Ashraf Rafi Amir, ni mtaalamu wa tiba mbadala specific kwenye aina ya matibabu ambayo yanajulikana kama UNANI Medicine.
Okay. Oh. UNANI Medicine.
UNANI Medicine ni terminology ambayo watu wengi hawaifahamu, au mtu ukimwambia UNANI Medicine anaanza kushangaa kwamba UNANI Medicine ni kitu gani au ni taaluma ya sampuli gani.
Yani.
Lakini UNANI Medicine ni aina ya matibabu ambayo yote yako kwenye ule ulimwengu wa tiba mbadala, lakini asili yake ni Greece, kwa maana ya kwamba waasisi wa taaluma ya UNANI Medicine ni Wagiriki, na ilianza kwenye mji mmoja unaitwa Yunan uliokuwa Greece.
Yeah. Okay. Wagiriki. Of course Yunani mji naujua kwa sababu nakumbuka kuna movie moja niliangalia, sio ni movie gani ile?
Yeah.
Tena nimejulia kupitia movie.
Yeah. Okay.
Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, mwanangu, hivi hata hujajulia kupitia Biblia.
Utakiwa uende.
Yeah, nafahamu mji wa Yunani. Okay.
Okay. Na waasisi wake ni maphilosophers na physicians wakubwa, madaktari wakubwa, kiwemo kuna daktari anaitwa Hippocrates. Sijui kama ushawahi kusikia Hippocrates.
Hippocrates. Hapana.
Kuna wakina Hippocrates, kuna wakina Galen, kuna wakina Galen, kuna wakina Aristotle, hao ndio waanzilishi wa UNANI Medicine.
Mimi najua tu Hippocrates ni neno la Kiingereza. Yeah, Aristotle, yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa mfano ukimzungumzia mtu kama Hippocrates leo anatambulika hata kwenye medicine, kwa maana nikizungumzia medicine nazungumzia hii taaluma sasa ya madaktari hawa ambao tunakutana nao hospitalini.
Yeah. Yeah.
Wanamuita ndio father of medicine, ndio baba wa matibabu.
Okay. Wa matibabu.
Yeah, ana story yake ni ndefu, labda wakati mwingine siku tukipata muda tunaweza kuja kuelezana sasa wakina Hippocrates wakina nani, wakina Galen ni wakina nani.
Tutapiga story zaidi kuhusiana na hiyo. Yeah.
Japo ilienda mbali Yunani kwamba waanzilishi walikuwa ni Wagiriki, lakini baadaye ilienda ikawa developed, ikakuzwa na baadhi ya maphysicians kutoka Arabi, niseme wa Kiarabu, wale maphysicians wa Kiarabu.
Oh, okay.
Kuna watu kama wakina Ibn Sina au wanajulikana kama wakina Avicenna, kuna wengine wanajulikana kama anaitwa Al-Baitar na wengine wengine, lakini huko nafikiri sio muhimu sana, lakini muhimu tu ilikuwa ni kujaribu kutoa ile overview kwamba UNANI Medicine ni nini.
Okay.
Na kwenye upande wa tiba mbadala utakutana na madaktari wengi.
Okay.
Kuna madaktari ambao asili yao ni kwamba wamesomea kama hivi ambavyo sisi tumetokea kwenye UNANI Medicine. Ni elimu ambayo ni complete, na kuna madaktari wengine ambao wao practically wa tiba mbadala ambao wamejifunza kupitia experience, kwamba hakwenda shule, hakwenda chuo, isipokuwa alikaa na wataalamu ambao wanafahamu akajifunza ile elimu. Lakini the good thing, kitu kizuri kuhusiana na UNANI Medicine na kitu ambacho kinanifanya niendelee kuishi kwenye ile misingi ya UNANI Medicine ni zile protocols, ile miongozo ya jumla ya namna ambavyo wanahandle maradhi. Na katika UNANI Medicine approach kubwa inakuwa sio kutibu dalili. Approach kubwa inakuwa ni kuheal tatizo, kuponya tatizo kutoka kwenye root, kutoka kwenye chanzo.
Kuheal tatizo kwenye chanzo kabisa
Kwa hiyo kwenye misingi hiyo, ukiwa unazungumzia masuala ya lishe, ndio msingi wa masuala, ndio msingi wa Yunani.
wa Yunani.
Kwa sababu inaaminika changamoto nyingi huwa zinaanzia kwenye level ya lishe. Kwa hiyo kuna kwa mfano sasa hivi, mfano mdogo unaweza ukawa umepata maumivu ya kichwa, practically sio kwa kuwa unahitaji dawa ya maumivu.
Yeah.
Huenda umekaa muda mrefu sana haujatumia maji na mwili ukawa umetrigger yale maumivu ya kichwa. Kwa hiyo baadhi ya mifumo ya kimatibabu watu wanachoangalia ni kwamba si unaumwa na kichwa, dawa ya kichwa ipo. Lakini katika UNANI Medicine huwa tunarudi nyuma kuangalia ni nini hasa ilipelekea yale maumivu ya kichwa.
Kichwa kwa historical background.
Kwa hiyo kama solution ilikuwa ni maji, basi walau mtu atapewa ile program maalum ya unywaji wa maji. Huo ni mfano mdogo sana.
Okay.
Lakini kikubwa kabisa ambacho kinanifanya nipende UNANI Medicine. UNANI Medicine haijamtenganisha mwanadamu na muumba wake.
Ndio.
Yani kwamba kuna ile philosophy wanasema kwenye UNANI Medicine, of course sio Unani peke yake, kuna aina zingine za matibabu, kwa mfano Ayurveda kama ushawahi kusikia, hizi zina originate India, na kuna TCM ambayo ni traditional Chinese medicine, ambapo wana run kwenye philosophy moja, kwa maana ya kwamba uponyaji katika mwili lazima mtu aponywe katika three levels. Tunasema healing the body, healing the mind and healing the soul. Kwa maana healing the body ni mwili sasa huu tuliokuwa nao. Lakini inaaminika kwamba the mind and soul, mind ni jumla tu ya vile unavyofikiria, ina impact kubwa sana kwenye maisha yako na kwenye mwili wako kiujumla.
Kwenye afya. Okay.
Na at certain points soul ni kama nafsi. Of course sisi hatuna mamlaka nayo.
Yeah.
Yani nafsi hili ni swala ambalo liko juu ya muumba mwenyewe.
Yeah.
Labda nianze kuzungumzia soul, nirudi kwenye mwili, ambapo kwenye mwili huku ndo nitakuja sasa kuzungumzia maradhi ambayo sasa ndo itakuwa ndo msingi wa mada yetu.
Kwenye mwili.
Lakini tunapozungumzia the soul, nafsi, ni elimu ambayo ni delicate kidogo, na tunaamini kwamba hii iko juu ya muumba mwenyewe na yeye ndio ambaye ana control hiyo nafsi.
Yeah.
Mtu anapoaga dunia mathalan, anapokuwa sema ni lugha, nafikiri ni lugha sahihi kusema mtu akiaga dunia. Mtu anapokuwa ameaga dunia, ameondoka kwenye huu ulimwengu tuliokuwa nao, wewe unadhani ni kitu gani kinachoondoka kwenye mwili wake? Kuna nini kinapungua?
Nafikiri ndio hiyo.
Anapungua macho, labda mtu akifa macho yanapungua, au
Yaani mwili wake unakuwa vile vile, ile ndo nasema sio ndo roho, sio ndo nafsi inakuwa inatoweka.
yeah, ndo roho, ndo jumla hiyo tuna kipo vile vile.
Lakini kila kitu chake kiungo kipo vile vile. Sema baadaye ndo kinapotea kwa kuoza na vitu kama hivyo.
Ehe. Yeah. Kwa hiyo nachokimaanisha hapo ni kwamba ile kuna ile eternal power, kuna ile nguvu ya pembeni ambayo iko controlled by God. Yani leo wewe una uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kuwa Mungu ametaka iwe hivyo. Unaweza ukawa na kila kitu chako. Ushakutana na watu wangapi wana macho lakini hawaoni?
Yeah.
Ushakutana na watu wangapi wanakuambia amepima, amefanya vipimo, kila kitu kiko sawa, lakini yuko kwenye state ya maradhi. Kwa nyuma ya pazia kuna mtu ambaye ana control everything.
Yeah.
Na wakati mwingine when we are talking about the soul, tunapozungumzia nafsi, ni makosa sana. Maana tukizungumzia nafsi tunamzungumzia Mungu. Lazima ujue kuna Mungu kwenye haya maisha.
Yes. Yeah.
Ni makosa sana we kufikiria, especially katika treatment za Unani na baadhi ya alternative medicine ambazo zinatembea kwenye hii philosophy, kwamba eti wewe utapona kwa sababu ya dawa. Hicho kitu hakipo. Labda nikukumbushe, nikupe kisa kidogo kifupi sana. Nadhani watu wengi wako aware na Nabii Musa, wengine wanamuita Moses, Nabii Moses, eh?
Yes, Nabii Musa, yeah. Nabii Musa huyu wa Tanzania.
Yeah, Musa huyo Solomon, I mean to Solomon, eh? No, no, it's not Suleiman, Moses.
Ah. Mimi nimefanisha na mtu anaitwa Kuhani Musa wa Tanzania.
No, hapa namzungumzia nabii.
Okay, Nabii Musa wa kwenye Biblia.
Yani nimerudi nyuma huko kwa manabii.
Kwenye Bible, okay.
Yeah.
Kipindi hicho cha manabii.
Yani kukuelewesha kwamba healing yoyote haiwezi kuhappen bila uwepo wa Mungu. Wakati fulani Nabii Musa alipata maradhi ambayo yalikuwa yanamshughulisha sana. Nabii Musa ndo katika manabii ambao walikuwa wanazungumza na Mungu direct.
Moja kwa moja.
Yazungumza naye moja kwa moja. Akamfuata, akamweleza, akamwambia bwana, niko katika hali ya maradhi, naomba uniambie nini cha kufanya. Lakini kuna mambo kama mawili hapa tunajifunza kwamba kwa wakati ule Mungu alikuwa ana uwezo tu wa kumwambia apone na akapona bila hata kutumia chochote. Lakini kumewekwa vitu na watu, kwa maana ya kwamba lazima kuwe kuna connection between watu pamoja na vitu. Kwa hiyo kwa wakati ule Mungu alichofanya akamwambia nenda kachukue mti fulani, chukua tumia. Kwa hiyo Nabii Musa akaenda akauchukua ule mti akautumia. Ikapita muda mrefu sana. Wakati fulani akapata tena maradhi kama yale yale ambayo aliyapata wakati ule. Alichokifanya, kwa sababu si ana memory, ana kumbukumbu kwamba nilitumiaga mti fulani ule, nishapataga maelekezo.
Mungu alinielekezaga. Saa God alinielekezaga.
Yeye alinielekeza. Kwa alichokifanya akatoka, akaenda akachukua ule mti akatumia na akupona.
Okay.
Ikabidi amrudie Mungu. Akaambia bana, nimepata maradhi yale yale ambayo nilipata wakati ule, na nimeenda kutumia dawa kwa utaratibu ule ule ambao uliniambia, na dawa ni ile ile ambayo ulinionyesha, lakini sijapona. What's wrong? Mungu alichomwambia, wakati ule uliamini kwamba mimi naweza nikakuponya ndo ukanielekea. Makosa uliyoyafanya ni kuamini kwamba ule mti ndo unaweza kukuponya na ukasahau kwamba nguvu ya uponyaji iko kwangu.
Ni mimi, sio mti.
It's a very great mistake kuamini kwamba dawa unayoitumia inaweza ikakuponya, kwa sababu katika mazingira hayo basi tungekuwa tuna uwezo wa kubypass hata kifo. Unapoenda kwa daktari, wacha zile stories za kujigamba, na daktari wangu nina dawa zangu hizo mimi Watu watoke kwenye hizo dhana na imani. God, Mungu ndo yuko in control of everything.
Hey, oh, yeah.
Utakunywa dawa sahihi kwa ugonjwa sahihi, lakini asipotaka upone hutapona, brother. Kwa hiyo UNANI Medicine imejaribu kucompile, yani kwamba hakuna eti kwamba ni dawa tu basi, no. Hakuna namna ambayo tunaweza tukaseparate ule uwepo wa Mungu pamoja na Mungu ametupa hivi vitu vitusaidie, lakini sio kwamba ndo tunatakiwa tuviamini kwamba vyenyewe ndio kila kitu.
Bado imemconnect na Mungu.
Hapo nilikuwa tu niko kwenye kuzungumzia soul, nafsi, vitu vingi, hata healing, hata uponyaji wa mwisho kabisa huko kwa Mungu.
Sahi. Yeah, nafsi.
Yaani kwenye hili nikwambie, mganga anaweza akawa anatibia sana watu na anaamini kwenye mizimu, lakini kuna wakati anapigwa tocha, ye mwenyewe unamkuta anapiga ukunga, anaita Mungu. Yaani Mungu ni kitu kipo yani. Yaani hata kama wewe usiamini, kuna watu wakati mwingine unaweza kuwakuta kwenye media hawaamini kabisa uwepo wa Mungu au uwepo wa nguvu ya Mungu.
Fanya mambo yako yote huko.
Ila watu hawa hawa ukimkuta wakati mwingine ameingizwa hata kwenye mtihani ule wa maradhi, ndo watu wa kwanza huwa wanamtaja Mungu ambaye wao hawakuwa wanamwamini.
Hawakuwa wanamwamini.
Hichi ni kitu tumezaliwa nacho, tunacho, tunatembea nacho. Hakuna namna ambayo unaweza ukakiseparate. Hiyo ilikuwa ni kwenye upande wa the soul. Nimesema tuna mambo matatu, tuna the body, mind and soul.
Yeah. Yeah. And soul.
Sasa hivi tunakuja kwenye mind.
Yeah.
Wanasema you are what you think. We ni jumla ya vile unavyofikiria.
Wewe ni matokeo ya unachofikiri. Wewe ni
Wewe ni vile unavyofikiria.
okay.
Wakati mwingine kadiri wanasemaga kuna external forces. Yani wewe ukiwa unafikiria zaidi umaskini, trust me, utakuwa maskini for the rest of your life. Ukiwa unaufikiria na unaamini kwamba wewe ni tajiri siku moja, hivyo ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu wewe ni jumla ya vile unavyofikiria.
Yes.
Kinachotokea unapokuwa umewaza kwenye ile engo ya umaskini, kwenye zile section ya ubongo, ubongo huwa unaanza kugenerate vitu vinavyoendana na mawazo yako. Ukiwaza umaskini, baadhi ya sehemu za bongo zako zitaanza kuzalisha vitu ambavyo vitakupush wewe kwenye umaskini, kuanzia namna unavyofanya maamuzi. Mara zote ukiwa unafikiria kwamba mimi ni tajiri na hivyo, yani kwamba mimi ni, yani vile unavyofikiria ndivyo ambavyo ubongo wako utazalisha, niseme nitumie lugha ya chemicals kwa ajili ya kukufanya uwe hivyo unavyokuwa. Ndio maana hakuna kitu kibaya kabisa kama ifike mahali mtu kuna kitu kinaitwa kukata tamaa. Kukata tamaa ni swala la ubongo. Hapa tunazungumzia afya. Inapofika sasa mtu yuko katika hali ya maradhi na akaingiza katika ubongo wake, katika mind yake kwamba mimi sitapona, ubongo mara zote utakuwa ukizalisha substances ambazo zitakufanya uingie kweli kwenye state ya kutokupona. Ubongo una impact kubwa sana, sio tu kwenye masuala ya kiafya, hata kwenye masuala mengine ambayo hayahusiani na afya. Hiyo ndio nguvu ya ubongo. Labda nikupe mfano mmoja, napenda nikizungumza nitoe na mfano.
Yeah, ni vizuri. Unakuwa unaongea kama unatufundisha.
Yes. Lakini vyote hivi ninavyovizungumza kuna namna huwa vinaathiri the body, vinaathiri mwili. Kwa hiyo nimeanza huku ili tuje turudi katika body.
Katika mwili.
Wakati fulani Australia, nafikiri sijui ni Australia au ni mji gani, walishawahi kufanya tafiti ambapo inatumika pia hata katika baadhi ya maeneo sasa hivi.
Okay.
Kuna kipindi huwa kunakuwa kuna snow, kuna barafu.
Yeah.
Yani maeneo makubwa ya ardhi huwa yanatawaliwa na barafu.
Nadhani hasa Scandinavian countries, yeah?
Na yes, Scandinavian countries. Kwa hiyo katika kipindi kile kwa wale wafugaji wakubwa wa ng'ombe, kinachotokea ni kwamba huwa hawawezi wakawatoa wale ng'ombe kuwapeleka wakale majani, kwa maana wakaende wakagraze, nafikiri ni tunatumia lugha ya kugraze kwa maana ya wakachunge.
Wakachunge.
Sasa katika kipindi hicho huwa kinachofanyika huwa wanawekwa kwenye zile sehemu zao za kulishia. Na kinachofanyika, wenzetu kidogo wameendelea, wana mahesabu yote ambayo ni kamili, ili huyu ng'ombe azalishe maziwa kiasi fulani, tutatakiwa tumpe kitu hichi kwenye chakula chake, kunatakiwa kuwe na hichi na hichi na hichi na hichi. Kilichofanyika kwa wakati ule, tena wakati mwingine walizidisha hata yale yanayohitajika, lakini kilichokuwa kinatokea ni kwamba ng'ombe huwa walikuwa wanashuka production kufikia hadi nusu, ila wanapotolewa wakienda kwenye grazeland wakiwa wana hivyo, anaona na ng'ombe wenzake, production huwa inakuwa ni kubwa tofauti na akifungiwa. Kuna bwana mmoja akaona afanye utafiti, lakini haya yote nayatoa ni kuonyesha namna gani ubongo wako unaweza ukaathiri ile physiology yako, ule utendaji kazi wa mwili. Alichokifanya nafikiri zilitafutwa hizi zinaitwa VR headsets, sijui nafikiri ndio zinaitwa hivyo, zile unavaa unaweza ukaona movie kwa ujumla, zinaitwaje sijui, nafikiri ni VR headset.
Ni nini? Ah, okay, yeah. Kwa Kiswahili chake hata mimi sifahamu bado.
Okay, nafikiri sijui ndio Kiingereza, nafikiri zinaitwa VR headset. Alichokifanya yule bwana, alichukua VR headset ikiwa ni sehemu ya majaribio, kamvalisha ng'ombe. Wakati yule ng'ombe amefungiwa kwamba kule kuna snow, kuna barafu, Akamvalisha. Alipovalishwa, movie iliyoko kwenye ile VR headset inaonyesha majani, hakuna snow, yani yale mazingira yake yakiwa nje.
Mazingira yake ambayo angekuwa nje. Akiwa nje.
Anasikia na sauti za ng'ombe wakiwa wanafanyaje, anaona, ila yeye kafungiwa. Production ilirudi na ikawa ile ile ya ng'ombe akiwa ana feed kwenye grazeland.
Na kuelewa sasa.
Hakuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika, ni namna ya kucheza na ubongo, the mind.
Hapo nakuelewa. Mindset.
Wakati pekee, wakati utakapoingiza kwamba wakati utakapoingiza kwamba mimi sitapona, hiyo ni taarifa unaiingiza katika ubongo wako, na ubongo wako utazalisha yote yanayotakiwa kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa sawa na kile unachokiwaza.
Chukua tu.
Utakapoingiza kutokupona katika afya, ni kweli hautapona kwa namna ambavyo ubongo unauathiri mwili.
Unavyofikiri.
Mifano iko mingi, na kuna mfano mmoja tu labda haraka haraka.
Tusikie mfano mwingine.
Kuna watu walishawahi kufanya tafiti kwamba hivi mtu anaweza akajiua bila tuseme mtu anaweza akajiua bila kuwa na physical contact, yani bila kuwa na kitu ambacho yani kwa kutumia ubongo tu mtu anaweza akafa. Wakati fulani ilishawahi kufanyika jambo kwamba katika hali ya kujiridhisha kwamba ubongo, namna mtu anavyofikiria inaweza ikaathiri mwili wake kiasi cha kuupelekea kwenye umauti. Alitafutwa mtu, story ni ndefu ila nitaicut short. Alitafutwa mtu ambaye alihukumiwa maisha, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye alirob bank, alienda kuiba benki, lakini baada ya pale mission yake ilifeli, lakini kubwa alikuwa anafanya vile kwa ajili ya kuja kusaidia familia yake. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba wale watafiti walipokuwa wanahitaji kufanya ule utafiti wao, wakatafuta mtu ambaye yuko tayari.
Okay.
Bwana, sisi tutakupa pesa mara mbili ya kile ambacho ungefanikiwa kuiba siku zile, na familia yako itapewa maisha mazuri, ila sisi tunataka tufanye jaribio, na hili jaribio chances za kufa ni kubwa. Wakaanza kumtengeneza katika mazingira ya kwamba atachinjwa na atakufa. Akakubali. Wazungu wenzetu wanapenda kuwa legends, kwamba amekufa kwa ajili ya kitu fulani. Kwa kilichofanyika ni kwamba ndugu wale wakapewa zile pesa na ikazuiwa mawasiliano, kwamba kwa sababu ndugu aliambiwa ukweli, sisi hatutafanya chochote, yeye ndo atakuwa na decision ya kufa au kubaki hai.
Yeah. Okay.
Akipona ni wa kwenu, asipopona basi sisi tutakuwa hatuna tulichofanya. Kwa yule bwana akaendelea kupewa ile psychological torture ya muda mrefu kwamba siku fulani atachinjwa, na kweli ikafika ule muda wa siku ambao ndo anatakiwa achinjwe. Of course hatochinjwa, lakini ndo ujaribu kuona namna gani ubongo unaweza uka yeah.
Kuna kitu ni kama kuna research nataka kuifanya.
Walichokifanya, wakamchukua yule bwana amefungwa blindfold, ni kitambaa kile cheusi, akaenda sehemu ambayo ndio tunasema ni sehemu ya kuchinjwa ile. Kitu pekee ambacho alikuwa anakiona mbele ni, unajua kuna ile sura ukiiona tu unajua hii ya mchinjaji. Jamaa nafikiri alikuwa na udevu, ameshika panga linawaka. Aliambiwa tu maneno machache. Aliambiwa swali swala yako ya mwisho, manake leo ndo unachinjwa. Jamaa alikuwa ameshajiandaa kufa psychologically kupitia ubongo wake. Na alichokifanya akaomba dua zake za mwisho na ndugu zake wako kwa mbali, akawaaga. Basi mchinjaji akasogea karibu, akarudishiwa blindfold, ikachukuliwa lile panga, sijui ni sime, akachanwa kidogo sana. Na alikuwa amevaa t-shirt nyeupe. Kwa damu ikawa ina spill kwenye ile t-shirt, kisha akafunguliwa, akaona ile damu. Aliyekuwa pembeni akamuuliza, una neno lolote la kusema kabla hujachinjwa, kabla hujaaga dunia? Akasema, mimi sina chochote cha kusema. I'm just ready to die. Akarudishiwa ile blindfold, ikachukuliwa lile panga likawekwa pembeni, kisha ikachukuliwa kitu kinachofanana na panga ambacho hakina hata uwezo wa kuchinja, ikawa inapitishwa mfano wa mtu anayechinja. Yule bwana alionyesha reaction zote za mtu anayechinjwa na alikufa. Sio kama unanielewa.
Yaani najaribu kuelewa. Sasa mtu haijachinja naye amekufa kivipi?
Ni namna alivyokuwa ameiandaa mentality yake. Kwa hiyo wakati hata kile kitubutu kinavyopitishwa, yeye ubongo wake ulikuwa unaendelea kuzalisha vitu ambavyo vinatakiwa vimuingize katika umauti. Yaani hiyo ni ile effect ya namna unavyofikiria na namna ambavyo unaweza kuuathiri mwili wako.
Namna gani akili?
Sio tu kuuingiza kwenye maradhi. Namna yako ya ufikiriaji inaweza ikakufanya hata ukaingia katika kifo.
Bwana alikufa pasipo kuchinjwa kwa lugha nyingine.
Hakuchinjwa.
Lakini alikufa.
Mind yake ilikuwa imejiandaa. Wakati mwingine kuna wale wazee wale Kifo muda, sishasikiaga hizo story. Sasa mimi nikijaribu kuunganisha na yale ambayo nayafahamu katika hizi philosophy za matibabu, akwambia bana kuna watu nishakutana na, sijui kama wewe ushakutana na, akwambia bana mimi jamani leo sikatishi saa ngapi mimi nitakuwa nimeondoka. Wapo wazee walikuwa wa hivyo. Mtu anakwambia bana ise, sidhani kama nitapitisha saa 2. Kile kitendo cha kuiambia pia nafsi yako hivyo, kuuambia ubongo wako hivyo, ubongo unaanza kuzalisha stress hormones na vitu vingine ambavyo strictly vitakuingiza katika ile hali ambayo wewe unaitaka. Kwa tunasema wewe ni jumla ya vile unavyofikiria. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunazungumzia ubongo na namna ambavyo una uwezo wa kukuathiri. Kwa pale ambapo una struggle na maradhi ya muda mrefu, kile unachojiambia, kile unachojinenea dhidi ya mind yako ndicho ambacho kitakachokukuta. Japo hilo linaenda mbali kabisa. Kuna watu ambao wameshawahi kukutana na madaktari ambao sio sahihi, wakaambiwa maneno ambayo wakati mwingine pia yaliwaingiza kwenye maradhi. Unakutana na daktari kwenye situation fulani anakuambia wewe hutopona.
Yeah, inatokea hiyo.
Yaani kitendo cha kuambiwa hivyo, siku zako wewe zinakuwa ni ngumu sana. Kuna mtu mmoja ashawahi kukutana na mtu ambaye sio daktari, ila yule bwana huwa anaigiza kuwa yeye ni daktari.
You know.
Baada ya yule bwana kujieleza changamoto yake, jamaa akamsikiliza akamwambia, sema hata nilikuwaga na shangazi yangu alikuwa na hali kama hii hii, na usiku wa kutoboa alifariki. Wewe unaibebaje? Wewe ndo unayeambiwa hayo maneno. Unafikiri usiku wako unakuwaje? Yote ile ni ubongo huwa ndo unateseka. Ubongo ndo unapata shida. Hatuwezi kwenda mbali sana. Mifano ni mingi ya kutoa ya kuelezea ni namna gani namna yako ya kufikiria inaweza ikaathiri ile physical state yako.
Ikaathiri, yeah.
Ubongo, mind yako, the way unafikiria ina nafasi pia ya kukufanya ukawa na afya na ina nafasi pia ya kukufanya ukaingia katika maradhi. Hapo tulikuwa tunazungumzia the mind. Sasa hivi tunarudi sasa kuzungumzia the body ambao ndo mwili.
Kwenye body sasa, kwenye mind nimekuelewa pia na kwenye soul nimekuelewa pia.
Kwenye soul umenielewa.
Na mimi pia wametuelewa.
Najaribu pia kutafuta na mifano ambayo naona huu labda itaeleweka kwa sababu lengo yeah, ni kufundishana.
Yeah, ili tuweze kuelewa kwa urahisi, yeah. Yaani hapo unatufundisha.
Kwa sasa tunapozungumzia mwili, the body ndo hichi tulichokuwa nacho. Ndio maana hata ukifariki kinachobaki ni mwili. Unasikia sasa hivi hata jina lako, je, unajua jina lako wewe inakuwa ni sum ya uhai pamoja na huo mwili uliokuwa nao. Uhai unapokuwepo unageuka tu kuwa ni mwili. Tunasubiri mwili, tunasubiri hii. Hapa sasa hivi tunazungumzia the body. Lakini tunazungumzia the body ili uhai na afya iwepo. Haya mambo matatu yanatakiwa yawepo. Tunazungumzia the body, the mind and soul, vyote vipo. Nazungumzia sasa hapa, nazungumza na mtu aliyekuwa hai. Tuna mwili. Kitu ambacho watu wanaki underestimate, watu hawajui nguvu ya mwili. Mwili umekuwa designed katika, kama ni teknolojia basi ni teknolojia ya hali ya juu sana.
Ya hali ya juu sana.
The way sisi tuna imagine hapa sasa hivi mimi naongea, huhitaji kutumia muda mrefu sana kufikiria mimi na, lakini kila ninachokizungumza wewe unakiprocess na unaelewa, na ukiniuliza unaniuliza na mimi on the spot na process. Sio jambo la kawaida. Huo ni mfano mdogo.
Mungu fundi.
Hivi unajua sisi tuna daktari ambaye tunaye ndani ya mwili wetu ambaye huwa ndo anashughulikia mwili wetu pale tunapokuwa katika maradhi na hata pale nizungumzie pale tunapokuwa katika maradhi na uzima.
Okay.
Tuna daktari ambaye mara zote huwa anafanya check up ya mwili wako, na pale ambapo kuna hitilafu huwa anazungumza na wewe, lakini si katika lugha nyingine isipokuwa ni lugha ya dalili au symptoms.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nikisema symptoms, huyu daktari aliyekuwa ndani anapopata changamoto au anapohitaji msaada huwa anazungumza na wewe kwa kukupa viashiria fulani ambavyo tunaviita ni signs and symptoms, ni dalili za maradhi.
No, huyo daktari ambaye tuko naye sisi unamaanisha nini? Ndio.
Ukiona unaanza kupata kichwa, unapata homa, ni yule daktari anazungumza na wewe. Sasa mahali tunafeli ni kumtafsiri vibaya kwenye kile anachokitaka. Kipindi ambacho yule daktari aliyeko ndani ya mwili wako anahitaji maji, kwa sababu hujanywa maji muda mrefu na kuna shughuli anashindwa kuzifanya, kitu pekee wewe unampelekea ni dawa ya maumivu, ilhali sio kitu ambacho yeye anakihitaji. Sijui kama naeleweka.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Huyu daktari huwa anazungumza na sisi kwa kutumia dalili, na daktari huyu huwa ni mvumilivu sana. Anaweza akakuvumilia kwa muda mrefu sana na akatafuta akabypass hata pale ambapo ulitakiwa upate shida, ili mradi wewe uendelee kusurvive, akiwa anaamini kwamba labda leo hajanielewa, Kesho atanielewa.
Atanielewa.
Kwa hiyo kwa mfano maradhi mengi unajua ukiyazungumza, kinachotokea ni kwamba kwa mfano zungumzia kitu kama saratani. Unajua huamki tu kesho asubuhi una saratani. Ni kitu kinachukua miaka.
It's a process.
Katika miaka yote hiyo mwili wako huwa unakupa signals. Lakini wewe mara zote umekuwa ni mtu wa kuignore signals kwa sababu umekuwa ni mtu wa kupiga nyundo dalili. Unamkuta mtu anaumwa na kichwa miaka miwili. Kazi yake ni kunywa tu dawa ya maumivu. Hajajifunza kuelewa daktari aliyekuwa ndani ya mwili wake anampa maumivu yale ya kichwa kwa misingi ipi. Na ndio elimu ambayo inatakiwa iwe katika jamii. Tunatakiwa tueleweshane ni namna gani ambayo unaweza ukamuenzi yule daktari aliyekuwa ndani ili aweze kukupa matokeo ambayo ni rafiki.
Ndani ya mwili. Rafiki. Sahihi.
Mfano mwingine tu mdogo, wewe unapojikata sasa hivi, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia ngozi hii ikakutana na ngozi nyingine. Hata unapoenda hospitalini, whether umejikata ngozi au umevunjika mfupa, hakuna dawa ya kuunga mfupa.
Sahihi.
Umeelewa? Hakuna dawa ya kuunga ngozi. Unapoenda hospitalini umejikata, kisha daktari akashona, ni anafanya kazi ndogo sana ya kumsaidia tu yule daktari aweze kufanya ile joining mwenyewe. Lakini kwani tunajikata mara ngapi na hatuendi hospitali?
Mara kibao. Mara nyingi sana.
Unafikiri huyo daktari kama daktari wa kawaida unamfanyia ni consultation, unaenda na kuchaji 30,000, wengine mpaka 50,000. Unadhani daktari wa ndani ya mwili wako unatakiwa umfanye nini? Daktari wa ndani ya mwili wako hahitaji posho.
Yeah.
Anahitaji misingi mizuri ya lishe na lifestyle ili aweze kukufanyia kazi yako. Hahitaji hela yako wala hahitaji chochote. Nipe kile ninachostahili niweze kufanya kazi yangu. Nipe vitendea kazi. Vitendea kazi hatuna pa kuvipata zaidi ya lishe ambayo ni sahihi. Tutakuja kuigusa huko mbele. Lakini unapojikata hakuna daktari anaunga. Daktari anachofanya ni kusoa. Yaani zile nyuzi ukizitoa muda huo, ile ngozi inarudi vile ilivyokuwa.
Vile vile.
Mifupa anapoweka POP haungi mfupa. Anachokifanya ni kufanya tu ile mifupa iwe kwenye alignment sawa. Lakini daktari wa ndani ya mwili ndo ambaye anajua nitapeleka nini hapa na kule ili nipate mfupa uliokuwa complete.
Ndio.
Na huyo ndo mwanadamu. Ukihudhuria baadhi ya operation, kwa mfano C-section, ukimkuta mwanamke ndo amejifungua katika ile njia ya operation, unajua ukiangalia wanachokifanya madaktari ni kitu kidogo sana. Ile kata na shona ni sehemu ndogo sana ya uponyaji. Uponyaji mkubwa huko kwenye mwili wako. Mwili wako utakuwa na wepesi wa healing pale ambapo yule daktari aliyekuwa ndani ya mwili wako unampa kila ambacho anastahili kwa usawa.
Katika maana kwamba chakula sasa hapo.
Hapo tuna sio chakula peke yake. Unazungumzia chakula inachukua sehemu kubwa, lakini pia kuna mambo mengine hapa katikati ambayo kimsingi yanatakiwa yawepo ili uweze kumfacilitate yule daktari.
Okay.
Kwa hiyo cha kufahamu ni kwamba sisi tayari tuna daktari ambaye tunaye. Ile story ya kusema nina daktari wangu, sijui nina daktari wangu, daktari uliyekuwa naye ni huyo. Na nikwambie kitu, daktari anayekufahamu vizuri ni daktari aliyekuwa ndani ya mwili wako. Kwa sababu yeye ndo yuko kwenye hizo seli ambazo daktari mwingine hawezi kuona na anabidi atumie nguvu kubwa sana. Daktari aliyekuwa ndani ndo anakujua. Kuna kitu sasa hivi, kwa mfano daktari anaweza aka come up na proposal kwamba tumieni kitu fulani, lakini kinaweza kikawa ni sawa kwako, sio sawa kwangu, kwa sababu daktari aliyekuwa ndani na yeye pia ana priorities zake, ana mapenzi yake.
Oh, yeah, priorities zake.
Kama ambavyo wewe una mapenzi yako na mimi nina mapenzi yangu, japo wote sisi ni wanadamu.
Yeah.
Hivyo hivyo hata kwa hawa daktari, kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa ajifunze kujua daktari wake anataka nini. Na hata ikitokea unamchezea, unamchezea katika misingi gani? Tuna watu wanachezaga na vitu vya hatari kabisa, lakini kwa sababu amejua namna ya kumchezea, utamkuta mtu ana misbehave kwenye afya, anafanya vitu ambavyo ni kinyume na taratibu za afya. Lakini mtu ambaye amefanikiwa kumjua daktari wake ni mtu wa sampuli gani, anaweza kucheza na daktari wake na anaweza kutumia hata vile ambavyo havitumiwi. Kwa mfano kwenye upande wa lishe, kwa mfano sasa hivi tuko katika kipindi ambacho confusion ni kubwa.
Yeah.
Ukikutana, yani kama kuna mahali panachanganya madaktari, zile views tofauti tofauti za madaktari zinaichanganya sana jamii. Huyu anakuambia matunda usile au kula hivi, huyu anakuambia matunda, mwingine anakuambia we kula, mwingine anakuambia sasa
Sasa tujue tufuate lipi?
ili kutoka kwenye hiyo misunderstanding, Ni nafikiri watu sijui, wakati mwingine unatamani elimu kama hizi za Yunani zingekuwa watu wanafundishwa katika early stages za maisha toka wakiwa watoto wawe nazo.
Wakiwa wadogo, ya.
Elimu hiyo iwe umeisoma au umejifunza kwa mtu, mwisho utakapomaliza kuipitia utajua ukweli wa kile ambacho unatakiwa na hutahitaji kubabaishwa. Kila mtu ana views zake. Huyu aseme hichi hakifai, yule aseme kile hakifai, lakini mwisho wa siku kinachotakiwa, siku maradhi yakikuingia, yanakuingia wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Sio yule aliyekuambia hichi ni kizuri au hichi ni kibaya. Yaani ukiumwa, hilo ni swala lako. Na kuna mtu mmoja alishawahi kusema unaweza kuwa na matatizo milioni 1. A lot of problems, matatizo mengi sana. Lakini muda na wakati pekee ambao utagundua una tatizo moja tu la kukabiliana nalo ni kipindi ambacho afya yako imeyumba. Utakumbuka marejesho, utakumbuka una mke, una nini. Kitu pekee kitakachokuwa mbele yako ni namna gani na struggle niwe hai, namna gani na struggle afya yangu ikae sawa. Kwa hiyo afya ni hazina. Wanasema afya ni taji ambalo wengi waliovaa hawajui thamani ya taji hilo.
Ya taji hilo, ya.
Mtu aliyepoteza lile taji ndio anajua umuhimu wa taji hilo.
Ya taji hilo, ya.
Mtu aliyekuwa hospitalini, kuna mtu yuko unconscious siku ya 4 leo hajafungua macho, isipokuwa kuna memories na kuna feelings zinaendelea kwake. Hana anachotamani isipokuwa ni afya, isipokuwa ni uhai.
Afya.
Tujifunze namna ya kuenzi hili taji. Na namna ya kuenzi hili taji ni kupitia kupata taarifa sahihi, kupitia knowledge. Kuna sijui ni wanasema nini, umma wangu unapotea kwa kukosa maarifa?
Wanasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukimbizane nacho wewe personally ni maarifa. Na katika maarifa makubwa kabisa ni pamoja na maarifa ya namna ya kuuhandle mwili wako. Unajua mwili ni kama biashara. Hivi wewe unaweza kuwa na biashara na haufanyi tathmini ya mapato na matumizi. Wewe kazi yako tu ni kwenda, hutaki kujua umeingiza nini au umepoteza nini.
Utakuwa unatwanga maji kwenye kinu.
Hata mwili pia uko hivyo hivyo. Mwili una system ya mapato na mwili una system ya matumizi. Kuna mambo ukiwa unayafanya umeongeza mapato kwenye mwili wako. Mapato ni yapi? Mapato ni kila ambacho kinafanya seli zako ziweze kufanya kazi kwa ufanisi. Hayo ndiyo mapato. Umekula vyakula vya asili, umekuwa na nidhamu nzuri ya kulala, nidhamu yako ya maji ni nzuri, na nidhamu zingine za mazoezi na zingine. Hayo ni mapato kwenye mwili wako. Sasa kitakachokufanya uingie katika hasara au uingie katika maradhi ni pale ambapo matumizi yako ni makubwa kuliko mapato.
Katika maradhi Hapo tatizo hilo.
Hapo unaingia kwenye loss. Sasa loss kwenye mantiki hii, hapo tunazungumzia maradhi. Ushakutana na watu wangapi ambao wana misbehave? Kuna mtu anyway, tukisema hivi hatuna maana kwamba tuna kitu ambacho labda tunakishawishi labda au kukiimpress. Kuna mtu unaweza mkuta, yani kuna babu zetu hao tunawajua, anavutaga sigara toka miaka hiyo. Yaani sana akikohoaga anakohoa wiki moja tu, lakini amerudi kwenye level. Lakini unakokujana kakijana cha juzi kamevuta sigara miezi 6 tu, yuko huko anahangaika ni TB na ameanza kuwa na viashiria vingine. Haya, kwa nini unajua yanatokea? Mwili ni summation ya mapato toa matumizi, kinachobaki ndio afya. Sasa kuna watu kwa bahati mbaya matumizi yao ni makubwa kuliko mapato. Hana vitu ambavyo anavifanya ambavyo vitaweza kumpa mapato, kumpa nutrients na mengine mengi ambayo yanahitajika kwenye mwili wake.
Kwenye mwili wake.
Ila ukimkuta kwenye expense, alikaa kidogo ambia mimi kwa siku energy 3. Sasa wakati mwingine unajaribu ku overview. Sasa unakutana na mtu ambaye anafanya matumizi. Wewe sasa unaenda supermarket, huna hela alafu umekusanya kila kitu pale. Unategemea nini? Utawekwa ndani.
Kudhalilika.
Utadhalilika. Kwa hiyo kipimo pia, na hususan kwenye haya mazingira tuliyokuwa nayo, it's very important watu wakawa wanafanya tathmini ya afya. Kwa maana ya kwamba mapato yangu yakoje, source zangu za mapato ni zipi, na je nazitendea haki kwa kiasi gani? Hichi ninachokifanya sio sawa. Tuna vitu vingi ambavyo leo vipo ambavyo kiafya sio sawa, lakini sasa ndo hatuna namna, inabidi tutumie. Lakini una mkakati gani wa kuensure kwamba mapato yako ni makubwa kiasi kwamba ikikutana na haya matumizi hautakuwa kwenye trap ya kuingia katika maradhi?
Kwa hiyo mwili ni summation ya mapato na matumizi. Chochote unachokiingiza kwenye mwili wako ni taarifa, na hiyo taarifa inaweza ikawa ina facilitate maradhi au taarifa hiyo inaweza ikawa ina facilitate afya. Kwa hiyo popote muda wowote unapokaa na kula, jiulize, haya ni mapato au haya ni matumizi?
Au ni matumizi?
Na kama ni matumizi, je, nitabakiwa na nini baada ya kuwa nimefanya matumizi hayo?
Uwe na mahesabu pia katika hilo.
Mahesabu ni muhimu, kama ambavyo unakimbizana na biashara. Sasa kinachotokea wewe kama unaona ni issue sana kukimbizana tu muda wote na biashara, alafu huhangaiki na afya, the good news ni kwamba biashara yako itakusaidia kukutibia.
Okay.
Kuna mtu anaangalia sana gari yake kuliko anavyoangalia mwili wake. Ni jambo zuri kwa sababu siku ikitokea amepata collapse, ameanguka, kinachotusaidia ile gari huwa ndio inampeleka hospitali. Kwa hiyo sio jambo baya pia kama akiamua ku take time.
Okay.
Akiamua ku take time kuhangaika na gari. Kwa hiyo we ihangaikie hiyo gari, ihangaikie hiyo biashara, acha kuhangaikia mwili wako. Hivi vyote vitatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatibiwa. Na wakati huo hatuna uhakika maradhi yakishaingia, brother, mchakato wa kuondoka.
Tatizo.
Kwanza watu wengi wanakufuru kwenye maradhi.
Unakufuru katika namna.
Wanakufuru yani kwa maana ya why me?
Why me?
Huyu Mungu hayupo. Kila siku namuombea.
Sasa nitaka tufahamu sasa kwenye umetuelezea vizuri kabisa namna ambavyo pengine mwili, mind katika maana akili na soul ambavyo zinashirikiana kwa pamoja katika afya yetu. Pengine mambo gani ambayo yanasababishaga afya yetu kuzorota sasa?
Okay. Sasa kimsingi tunasemaga maradhi tunaweza tu kuya group sehemu hiyo, sehemu moja. Maradhi tunasema ni cellular malfunction. Ni pale ambapo seli za mwili wako haziwezi kufanya kazi. Nikizungumza seli, mwingine anaweza akawa confused au asielewe labda seli ni nini. Nafikiri kwa wale ambao wamebahatika kusoma biology huko, nafikiri hata seli unaweza ukawa unafahamu seli ni nini. Sisi mwili wetu umejengwa na seli na tuna seli trillions and trillions of cells ambazo ndio zinatengeneza mwili wetu. Kinachotokea, seli ikiungana na seli inatengeneza tissue. Tissue ikiungana na tissue nadhani inatengeneza organ. Organ zikiungana kadhaa zikiwa zinafanya kazi tunapata system. Tunapata system ya upumuaji, tunapata system ya utoaji wa sumu na system zingine. Lakini mwili wako wote basically umetengenezwa na chembe chembe ndogo ndogo sana ambazo zinajulikana kama seli. Sasa pale ambapo hizi seli zako zimeacha kufanya kazi, unakuwa umeingia kwenye kitu ambacho sasa kinajulikana kama cellular malfunction. Cellular malfunction, tafsiri yake ni kwamba seli zako hazifanyi kazi, na zinapokuwa hazifanyi kazi au zinapofanya kazi tofauti na yale maelekezo ambayo ni natural, mwili unaingia katika maradhi. Na kuna njia mbili sasa ambazo zinaweza zikaufanya mwili uingie katika maradhi. Kwa maana upate ile cellular malfunction. Namba moja ni deficiency, namba mbili ni toxicity. Deficiency ni upungufu. Yaani hizi seli wakati zinafanya kazi, kimsingi zinahitaji nishati, zinahitaji minerals, zinahitaji madini, zinahitaji vitamins na zinahitaji vitu vingine vyote.
Vitu vingine vyote.
Kiasi kwamba hizi seli zinapokosa sasa vile vitu ambavyo inahitaji ili iweze kufanya kazi, mtu anaingia katika cellular malfunction. Zile seli huwa zinashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hapa tuko kwenye kile kipengele cha deficiency. Sasa deficiency ina uwezo wa kufanya seli zisifanye kazi. Seli zisipofanya kazi, tafsiri yake ni kwamba umeshaingia katika nini? Umeshaingia katika maradhi. Kwenye upande wa deficiency tunaweza tukaugawanya kwenye nukta kadhaa. Namba moja, tunasema ni kwenye cellular, kwenye deficiency tunazungumzia nutritional deficiency, kwa maana ya ukosefu wa virutubisho. Kwa maana ya kwamba virutubisho vinahitajika lakini we hujavipeleka.
Hujavipeleka.
Unavipelekaje? Ni kupitia lishe. Sasa tuna maeneo kadhaa ambayo kimsingi yanaweza kutufanya sisi tukapata nutritional deficiencies. Namba moja ni industrial foods,
Vyakula vinatokana na viwanda.
viwandani.
Vya viwandani.
Vyakula vingi ambavyo vinaandaliwa katika misingi ya kibiashara kuhakikisha kwamba vinakuwa na shelf life ya muda mrefu, huwa kuna viambata ambavyo vinaongezwa, ambavyo wakati mwingine kwanza hivyo viambata vyenyewe wakati mwingine ni shida pale ambapo vinakuwa excessive kwenye mwili. Huo ni upande wa kwanza. Lakini namba mbili, ukiwa unazungumzia refining, kwa mfano uzungumzie kitu kama sukari. Yaani asili ya sukari si inatoka kwenye mua.
Kwenye mua.
Ni vitu viwili tofauti. Yaani ukiwa unazungumzia juisi ya mua na ukiwa unazungumzia sukari yenyewe, hivi ni vitu viwili tofauti.
Juisi ya mua ile bado inakuwa ina minerals ya kutosha, ina madini na ina some vitamins ambazo ziko, lakini ikishapitia refinery, ikishapitia refining ya industrial, vitu vingi huwa vinakuwa depleted, vingi huwa vinaondoshwa. Na the bad news kuhusiana na mwili, mwili bwana ni old school equipment. Mwili wa mwanadamu.
Old school equipment.
Mwili hautambui vitu vya kisasa. Teknolojia inatakiwa iwepo itusaidie sisi kufanya baadhi ya mambo. Kupitia teknolojia tumepata gari, kupitia teknolojia taa zinawaka kwa urahisi, lakini kile unachokiingiza kwenye mwili wako, mwili hautaki teknolojia na mwili haujui teknolojia.
Yeah.
Ndio maana nimesema mwili is an old school equipment. Inatambua tu vitu vya zamani. Na unajua kwa nini nakwambia hivi? Tuko karne ya ngapi sasa hivi?
21.
Karne ya 21. Industrialization system ya viwanda, ambao ndio hii nukta ambayo mimi naizungumzia kwenye industrial foods. Tuzungumzie karne ya 17 kurudi nyuma. Upande wa teknolojia tulikuwa tuko nyuma sana, na mwanadamu alikuwa akila vitu zaidi vya asili.
Industrial food nazungumzia mpaka maji pia.
Of course nukta ya maji ni nukta ambayo inaitaka conversation yake, lakini bado still tunaweza kuendelea kurely kwenye haya tunayotumia.
Okay. Okay.
Kuna siku tuta take time tutazungumzia maji kama maji.
Sawa.
Lakini kwa sasa hivi mimi nazungumzia general tu kwanza. Ila tukitaka siku nyingine kwenye industrial labda tunaweza tukabeba leo tutembee na energy drink, labda tuzungumzie tu energy ni nini, labda na wenzake, labda soda na nini.
General, yeah.
Leo agenda ni beverage na namna ambavyo zinaweza zikaathiri mwili wako, namna ambavyo zinaweza zikakusababishia toxicity pamoja na deficiency.
Beverages, yeah.
Natamani iwe ni kitu kimesimama chenyewe. Kwa hiyo kwenye hiyo nukta kwanza nitaiweka pembeni kidogo.
Sawa. Utaikwepa kidogo. Sawa. Siku nyingine tutaizungumza vizuri.
Kwa hiyo ninachomaanisha mimi ni kwamba kuanzia karne ya 0 mpaka karne ya 17 mpaka karne ya 18, mwili wa mwanadamu umekuwa ukilelewa na umekuwa ukijifunza na umekuwa ukiadapt vitu vya asili kwa karne 17. Yaani mwili una experience ya old school items kwa karne 17.
Muda mrefu sana.
Alafu kwa karne 13 unataka uuletee industrial foods, vyakula vinavyotokana na viwanda, na unategemea uelewe.
Kaka.
Unajua kinachotokea kwenye mwili ni nini? Unapopeleka kitu chochote kwenye mwili wako, mwili huwa unajiuliza kupitia pia wale bakteria rafiki ambao tunao. Kuna hichi kimekuja, mnakijua? Hichi mnakijua? Jamani, hichi hakiko hata kwenye historia. Embe rudi angalia karne ya 3, labda babu yake inawezekana alishawahi kutumia, na baba na hichi hakipo, hakijawahi, ni kigeni. Ndio industrial foods nyingi zikiingia katika mwili haziwi identified, hazijulikani. Zinaingia zikiwa ni wageni na lazima ituletee maradhi ya kigeni.
Lazima tutie maradhi ya kigeni vile vile.
Maradhi ya kigeni ni maradhi ambayo hayakuwepo karne zile, ila tunayo sasa hivi.
Okay.
Hayo yote ni matukio ya namna ambayo tumekuwa tukiudictate mwili, tumekuwa tukiupa vitu ambavyo mwili haukuwahi kuviona. Ndio maana nimesema mwili wa mwanadamu ni old school equipment, hauhitaji mambo ya kisasa. Kwa hiyo the more unaingiza vitu vya kisasa kwenye mwili wako, jua tu kwamba umeendelea kuongeza matumizi kwenye mwili wako na utayalipia. Yaani kuna muda utalazimika kuanza kufanya marejesho, na muda wa marejesho ni muda uko kitandani na drip na vitu vingine. Hapo nilikuwa nazungumzia industrial foods. Cha msingi, kwa karne 17 mwili wako hautambui vitu vilivyochakatwa viwandani.
Kwa karne hizi nne za sasa hivi ndo
4 za sasa hivi ndio imekuwa sasa ndio usasa. Na kama kuna kipimo ambacho unatakiwa uwe nacho cha kuidentify status ya afya yako ikoje, ukiona una routine nyingi sana za supermarket, ukiona una routine nyingi sana za vitu vya viwandani, hakikisha una bima nzuri ya afya. Kwa sababu unaulazimisha mwili kutambua vitu ambavyo haijawahi kuvitambua. Hivi wewe nikuulize kitu, unajua mwili wewe unachanganyikiwa sana, ile unatuvumilia.
Kweli.
Mimi naenda kumchukua ndugu yangu aliyekuwa Arusha, afu namleta hapa. Nakwambia unamjua huyu? Hebu nielezee kuhusu huyu. Yaani kwa huwezi kujua kitu ambacho hukuwahi kukijua.
Siwezi kujua. Ndio.
Mwili una utambuzi wa vitu vya asili, full stop. Hizi zingine ni usasa na umimi. Na kadri unavyokimbiliana na kisasa, ndio tunasema Matokeo yako wewe lazima tu utakimbizana na maradhi ya kisasa. Ndio maana leo kesi za dialysis zimekuwa ni nyingi.
Maradhi ya kisasa sana.
Katika biashara itafanya vizuri sana huko tunakoenda, kwa sababu pia changamoto ya kielimu na watu kutokuwa tayari kubadilika. Afya huko mbele italipa sana.
Afya kwa mbele italipa sana.
Na kwani wewe huoni hali sasa hivi? Vitoto vidogo, katoto kadogo kana maradhi ya watu wazima.
Ni kweli? Naona. Pressure, mtoto mdogo.
Mtoto mdogo una pressure. Haya tena imetoka.
Pressure.
Yote haya ni matokeo ya kuingiza vitu katika miili yetu, vitu ambavyo mwili haukuwahi kuvitambua. Ndicho kinachotokea. Hapo tulikuwa tu tuko kwenye nutritional deficiency. Kwa hiyo vingi hivi vitu vya viwandani ukiweza kuviepuka viepuke, lakini muhimu cha kujiridhisha mapato yako yakoje. Ukiwa na mapato mazuri, mimi pia sio kwamba sinywi sometimes soda hizo, soda si za viwandani. Nakunywa mara moja moja, lakini huwa ninachopima ni kwamba mapato yangu yakoje.
Kwenye
Kwa hiyo najua hicho kitakachopotea, najua nitakuwa compensated. Na mara zote naamini huwa na run kwenye profit.
yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kuacha kila kitu. Hilo lazima tuelewe. Muhimu cha kujiridhisha ni kwamba mapato yako yanatakiwa yawe juu kuliko matumizi yako. Ni vyema ukajua unachokiingiza kwenye mwili wako ni mapato au ni matumizi. Nadhani nitakuwa nimeeleweka.
Hapo mimi nimekuelewa mno, nimekuelewa sana sana.
Hapo tuko kwenye deficiency.
Deficiency ya najua.
Lakini changamoto nyingine, deficiency leo inatokea wapi?
Ambayo deficiency pia tuweke kwa Kiswahili kwamba tuseme
Upungufu, tusema ni upungufu eh?
upungufu ili pia Mtanzania mwenzetu atuelewe hapo vizuri ya.
Yeah, tunasema ni upungufu wa virutubisho au vitu vyote vya muhimu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye mwili ili zile seli zako ziweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kitu kingine ambacho kinatupelekea tuingie kwenye nutritional deficiencies ni pamoja pia na staili za upikaji. Kuna staili za upikaji huwa zinaua virutubisho. Kwa hiyo unapata kitu tayari kikiwa ni complete, kina virutubisho vyake, ila kinachotokea ni kwamba staili ya upikaji wako inafanya vile virutubisho vipotee. Kwa hiyo mwisho wa siku unakula kitu ambacho ni deficient.
Ambacho
Kwa mfano microwaving technology. Hii style ya microwaving unakuta mtu anahakikisha inapata microwave, inabadilisha hata structure ya vile virutubisho vilivyokuwa ndani. Na wakati mwingine inaweza kutengeneza harmful substances ambazo zina uwezo wa kuinterfere na seli zako, na mwisho wa siku zinaweza kukupelekea kwenye changamoto kubwa. Kuna changamoto za kawaida na changamoto kubwa ni kama saratani.
yeah.
Microwave technology. Lakini kitu kingine ni deep frying. Deep frying pia sio njia nzuri sana ya upikaji.
Kukanga.
Kukaanga. Yaani the best, nasema njia nzuri kabisa ya upikaji ni kuchemsha kupitia maji. Tuna changamoto. Kwanza chenye mafuta yenyewe unayotumia ni industrial food. Mwili haujawahi kujua industrial foods. Hapakuwa na teknolojia ya kukamua mafuta kwenye mbegu.
Hapa haikuwa na hiyo.
Ni kitu kilianza miaka ya karne za karibuni hapa, ambapo ideally mwanzoni ilikuwa ni kukamua cotton, mafuta ilikuwa ni mafuta ya mbegu za pamba. Na mwanzoni wakati haya mafuta yanaanzishwa, practically ilikuwa ni kwa ajili ya lubrication, ndio inatumika sasa kwenye mechanics huko, kwenye engines na vitu vingine. Lakini palipotokea sasa ugunduzi wa petrochemicals kwa maana ya oil na vinginevyo, hii ilionekana inafanya vizuri kuliko mafuta ya mbegu. Baadaye kilichofanyika sasa ni kutafuta namna gani yale mafuta ya mbegu yanaweza yakatumika for human consumption. Kwa hiyo yakafanyiwa extra refining, yakawa published kwamba ni disease free, cholesterol free, ndio haya leo tunayatumia. Lakini ukweli ni kwamba mwili hautambui.
Lakini kuna wengine ambao wanasema kwa mfano kama tukiwa huko Uswahilini kwetu huko wanakuambia kwamba bana, lakini kama ukiamua kukaanga labda ukaanga kuna aina fulani ya mafuta ambayo hayana rehemu.
Yaani iko hivi, yapo mafuta of course ambayo unaweza ukamshauri mtu ayatumie, lakini kama kuna kitu unatakiwa uelewe, deep frying, haijalishi unatumia olive oil, haijalishi unatumia samli, haijalishi unatumia nini, sio rafiki sana. Kinachotokea ni kwamba wakati wa ule mchakato wa deep frying, kuna virutubisho vingi huwa vinapotea. Kitu pekee ambacho ni compatible na nutrients nyingi ni boiling, ni kuchemsha. Sijui kama tunaelewana.
Vitu vinabaki pale pale, lakini chakula chako kimeiva.
Yaani tena mtu ambaye ana vipi?
Nutrient zote, nutrient zote zinakuwa ziko pale pale.
Yaani natamani siku pia tuifanye ni agenda, kwa sababu hapa tunafanya kama tunapita.
Ila okay.
Kimsingi kila ninachokizungumza kinaweza kuwa agenda.
Yeah.
Kwa mfano industrial foods hapa hata ilitakiwa sasa tunaanza kugusa na item moja moja.
Yeah.
Bwana, hii tunaichambua. Hii tunaichambua, lakini kwa sababu leo ni ile basic tu, basic overview, lakini pia wakati mwingine tuna limit pia kwenye kuzungumza kila kitu ili tuone wasikilizaji nao wanataka tufanye nini.
Nafikiri tutafanya hivyo ya. Yeah.
Maana tutazungumza kwa siku anambia naomba uzungumzie soda.
Utufanye kitu gani?
Kwa hiyo tuta take time, itakuwa ni conversation ya nusu saa, inaweza ikawa ni zaidi, tutazungumzia hicho peke yake.
Ehe. Kuzungumzia kuhusu soda. Yeah.
Lakini cha kuelewa, deep frying sio njia nzuri ya kupika.
Okay.
Namba 3, kuna kitu tunaitaga monoculture. Hivi nikisema monoculture sijui kama utakuwa unanielewa.
Monoculture. Hiyo sijaelewa ina maana gani hiyo?
Zamani sijui ni babu zetu walikuwa wana utaratibu kwamba msimu huu analima kitu fulani, lakini kitu hicho tena hakiwezi kulimwa wakati fulani.
Ndio.
Kwa hiyo udongo unapewa muda wa kurejesha zile nutrients, vile virutubisho ambavyo vilikuwa vimeliwa na mmea uliopita. Kwa hiyo msimu huu tunalima kitu fulani, msimu tunaitaga crop rotation.
Okay.
Lakini sasa hivi watu wameingia kwenye monoculture. Monoculture, changamoto ya monoculture ni kwamba ardhi haipewi muda wa kutosha wa kurejesha nutrients zilizopotea.
Kilimo cha zao moja.
Kinachotokea, mimea huwa inakuwa ni weak, inakuwa dhaifu. Sasa kwa kuwa inakuwa ni dhaifu na tunataka mazao, tunaanza kutumia pesticides kwa ajili ya kuilinda na maradhi.
Na maradhi.
Kwa hiyo kweli unatoka mazao yanakuwa ni mengi, lakini mwisho wa siku hicho chenyewe kimekuwa ni deficient kwenye nutrients. Kwa hiyo unakula lakini practically hakina kitu cha maana.
Haina kitu
Kwa hiyo kwanza kuna changamoto mara mbili, hakina kitu cha maana na kuna pesticide, kuna nani, kuna hizo kemikali zilizowekwa ambazo zenyewe zina uwezo wa kuathiri mwili wako.
ya kuathiri pia mwili.
Tuna changamoto kubwa sana kwenye upande wa agriculture, na changamoto ni kubwa zaidi kwa wale ambao wanafanya, yani kwa mfano, ndio maana kitu ambacho huwa tunashauri hapa, kile ambacho unaweza kuwa nacho kwenye mazingira ya nyumbani kifanye. Ndio maana hata Mungu akikupa uwezo ukaamua kutafuta eneo kwa ajili ya kujenga, hakikisha unatenga sehemu ndogo ndogo hata kwa ajili ya mchicha na nini. Nyumba nzima umejaza paving. Pata sehemu ambayo una mboga za majani. Hizi za kwenda kununua ukiwa una watu wawili, ukawaambia wewe nahitaji ulime kwa ajili ya ili zao nalihitaji kwa sababu nahitaji kurekebisha afya ya mtu. Na mwingine ukamwambia wewe nataka ulime ila ni kwa ajili ya biashara. Brother, wanatoa vitu viwili tofauti kwenye zao hili.
Kwenye zao moja.
Ukimwambia huyu zalisha kibiashara, atatumia tekniki zote kuhakikisha kwamba mapato yanakuwa juu. Ila ukimwambia huyu ni kwa ajili ya afya, wote hata kama umwambia limeni mahindi, brother huyu wa mahindi ya kiafya, I say, kwanza production yake itakuwa ni ndogo.
Ndio. Ya kiafya ni ndogo, ya biashara itakuwa ni mengi.
Ya biashara, si unakimbizana na hela. Dunia inakimbizana na hela.
Mengi, lakini ndio mwisho wa siku hayana virutubisho sahihi.
Yani dunia, yani kama kuna kitu nitakuwa uelewe, dunia inakimbizana na hela. Ili swala eti la tuzalishe kitu kwa ajili ya afya yako sijui na nini, hilo linatakiwa ni swala lako wewe. Na ukiamua kuishi sasa kwenye hii dunia ambayo ndo tumekubali hiyo changanyikeni, kuwa na system ya kujua mapato ni yapi, matumizi ni yapi.
Yapi
Je, hivi ninavyofanya nini kinatokea?
natokea?
Lakini ukiweza kuwa na nyumbani kwako hapo ukawa na ka garden umeotesha na matunda, that's the best. Yani ndo kitu, ni kitu kizuri na kikubwa ambacho unaweza ukakifanya. Wewe, mimi katika kitu kinanisikitisha, sijajua kama ndo itakuwa ni changamoto ya afya ya akili.
Okay.
Mtu anaishi kwenye heka mbili yote imejaa paving na hauwezi kumkuta anapika supu ya paving. Ni tatizo.
Huwezi kukuta na anapika supu ya pembe.
Weka vitu ambavyo vitakusaidia kwenye afya yako. Wacha ubize eti kusema I'm busy, nitapita tu huku na mboga zimepangwa kwenye mafriji na nini, nasema haya ndio ni swala la muda tu, lakini tutakutana kwenye foleni za dialysis.
Sio kweli. Swala la muda kwenye foil.
Kwa hiyo kitu kingine ambacho kina uwezo wa kusababisha pia nutritional deficiencies ni matumizi holela ya dawa.
Kingine? Ah, okay.
Yani watu waache utaratibu wa kujinywea dawa tu.
Pasipo ushauri wa daktari ama okay.
Dawa ni emergency. Dawa ni emergency.
Ni emergency.
Inywewe pale ambapo hakuna namna.
Kwamba imekulazimu.
Kuna mtu akipiga chafya tu ameshatokea duka la dawa, nipe Azuma. Piga chafya. Mtoto tu akiguna kidogo, unasikia, mtoto akiguna tu kidogo, unasikia, hii nani, nenda kwa dokta fulani pale, nani.
Eti nipe Azuma.
Yani kila kinachotokea mtu anawaza dawa. Dawa zitumike for emergency. Nyuma ya pazia yale ambayo yanaendelea kwenye dawa, dawa zimeandaliwa kwa purpose nzuri kabisa. Lakini pale unapozimisuse zina uwezo wa kusababishia maafa, zina uwezo wa kusababishia changamoto.
Maafa.
Kwa mfano matumizi holela ya dawa.
Makao
Saizi kuna mtu tu akisikia tu kuko nauma, anasikia, Penvia au Azuma, anakimbilia duka la dawa anachukua. Cause moja ya antibiotic ina uwezo wa kusababisha deficiency au inaua bakteria rafiki wa mwili, bakteria ambao wanaweza kurejeshwa kwa kipindi cha wiki 2 mpaka wiki 6 ili walau tuweze kurejesha. Na wakati mwingine bahati mbaya kuna ambao hawawezi kurudi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hiyo, we acha hiyo story ya ukipiga chafya unakimbilia. Alafu sijui mimi kuna kitu kwenye UNANI Medicine kuna vitu watu tunavionaga ni baraka. Kwa mfano kupiga chafya. Kupiga chafya ni normal physiological action ambayo inatokea, na Mungu anakuwa ameamua kukuepushia na kitu ambacho kilikuwa kinaingia kwenye system yako ya mapafu, ila akatrigger chafya.
Ya mapafu.
Unapiga chafya ili ukitoe.
Hiyo kitu.
Ukipiga chafya unatakiwa umshukuru Mungu na sio kusema excuse me.
Ndio maana Bongo anakuambia afya. Yaani ni afya.
Kuna wale wanani wale wanaiga nani za kizungu. Chafya wasikia excuse me. Sasa for what? Wewe una struggle na afya yako unaomba excuse. Excuse ya nini? Unatakiwa umshukuru Mungu kwa kukupa hiyo.
Inawezekana labda umemtemea mate kwenye kupiga chafya kwako.
Ikitokea sasa mtu hata akiwa mwenyewe chumbani huko mwenyewe anachati, unamsikia amepiga chafya anasema excuse me. Sasa au anakuwa yuko live.
Huyo naye tatizo labda kama iko live.
Labda kama anakuwa yuko live.
Nyingine ni ipi? Naona muda kidogo naanza kutupa tupa mkono.
Lakini kitu kingine, oh, okay. Kitu kingine ambacho kina uwezo wa kutupelekea deficiencies ni pamoja na tunasema ni poor gut lining. Utumbo wetu sisi ulivyo, baada ya utumbo tunasema kuna layer ya mucus. Kuna layer ambayo asili yake ni ya mucus. Mucus ni kama makamasi ambapo ndio bakteria wengi sana wanaishi pale, lakini pia wengine wanaishi nje ya ile mucus.
Kama kamasi fulani vya.
Kinachotokea ni kwamba ile barrier huwa ni muhimu sana. Ina mambo mengi kwa kushirikiana na wale bakteria. Huwa inasaidia bakteria kuingia, I mean virutubisho kuingia na kutoka. Pale ambapo gut lining yako imepata shida, unakuwa uko kwenye risk tena ya kuingia kwenye deficiency, lakini sio deficiency peke yake, na toxicity, kwa sababu kuna vitu vinaweza kuruhusiwa kuingia na asili yake havitakiwi kuingia. Ile barrier inapokuwa ni ndogo, ile barrier ya mucus inapokuwa ni ndogo, tafsiri yake ni kwamba wale bakteria pia wana uwezo wa kushindwa kufanya kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo na bakteria wale wana roles nyingi, ikiwemo kuzalisha baadhi ya vitamins, ikiwemo vitamin B na zingine zingine, lakini pia wanazalisha vitu vingi tu ambavyo vinahusika na masuala ya nutrition na kucover deficiency. Kwa hiyo ile mucus lining inapokuwa ni ndogo, imeshrink kutokana na sababu kadhaa, kinachotokea ni kwamba uko kwenye risk pia ya kupata deficiency. Nafikiri kwa haraka haraka hapo ni kama tumecover maeneo mengi ambayo yanahusiana na deficiencies.
Yeah. Kwenye deficiency tumemaliza, ni hayo hayo tu, hakuna mengineyo.
For the sake of time na kwa kuwa pia vipindi vinaendelea, wacha tunaweza hapa ni mengi.
Bado yako mengi zaidi.
Yako mengi, yako mengi sana.
Okay, sasa nadhani katika nani inayofuata maybe katika mazungumzo ambayo yanafuata tutaendelea kwenye deficiency tupoishia, then tuje katika
Yeah, nafikiri tutafanya tu kama vile kufanya covering tu.
okay.
Kwamba kuna cha kuhitimisha tutakihitimisha, lakini nafikiri kwenye kipindi kinachokuja tutafocus kwenye toxicity. Lakini kitu tu cha kuwakumbusha watu ni kwamba tulikuwa tunazungumzia cellular malfunction, kwamba seli zako hazifanyi kazi, ambapo ndo tayari umeingia kwenye maradhi. Na njia za cellular malfunction ni mbili, ni deficiency ambayo ndo hii tumejaribu kuigusa, lakini nyingine ni pamoja na toxicity.
Yeah. Yeah. Yeah.
Toxicity nafikiri ndio kipindi ambacho kinakuja.
Yeah.
Kitu ambacho sijakigusa hapa kwenye deficiency ni pamoja na spiritual deficiency. Pia ni deficiency, ukosefu wa kiimani.
Yeah.
Yani pia una uwezo wa kukufanya ukaingia katika maradhi. Yani ucha Mungu ni dawa. Mtu akipata jambo baya limemkuta, haanzi kulalamika, haanzi kuwa stressed, anasema hapa Mungu ameniepusha na kitu, au huenda kuna jambo zuri linakuja baadaye.
Ameniepusha. Yeah.
Kwa hiyo spiritual deficiency ni katika kitu ambacho pia kinawafanya watu wanaingia katika maradhi.
Yeah.
Ubongo ulivyo, ubongo haupendi taarifa mbaya. Ubongo unapenda good news. Yani hata ukijichoma na mwiba, tell your brain kwamba hii ni dawa.
Unapenda good news.
Yani ubongo unapenda good, yani ubongo ni lazy, yani ubongo ni katika kitu ni lazy, ni katika kitu hakitaki stress, hakitaki nini. Kwa hiyo ukiinject kitu ambacho ubongo hautaki, ubongo unaanza kufanya vitu ambavyo practically vinakuingiza kwenye shida. Kwa hiyo yakikukuta mazuri, unamshukuru Mungu.
Kwenye shida.
Yakikukuta mabaya, yageuze kwenye upande wa uzuri.
Yeah, positive.
Hii imekuwa hivi, kweli nimekosa, lakini labda kesho ukiuambia ubongo hivyo, ubongo unaacha kuzalisha triggers za stress na nini. Unajikuta unakuwa very comfort. Ndio maana wacha Mungu, yani they are always, mara zote wako young. Japo watu wajui kwa kuwaona, lakini kuna watu tu tunasema, ah, jamaa bana anaonekana ni mcha Mungu.
Yeah.
Yani mara zote ni vijana.
Onekana mcha Mungu sana.
Kwa hiyo nadhani tukomee hapo.
Sawa sawa. Sawa, bwana, nashukuru sana. Wakumbushe tu watazamaji sasa hivi kwamba taaluma yako na majina yako pia kwa ujumla kwa mtazamaji ambaye tuangalia hivi sasa, na pengine unavyopatikana maybe si kwenye social media ama vipi?
Okay.
Yeah.
Nadhani utambulisho ni ule ule. Kwa majina naitwa Ashraf Rafi Amir, au jina ambalo linatembea zaidi ni Dr.
Yeah.
Choice.
Mtu aliniuliza, "Hey, Dr. Choice, why choice?" Nikamwambia maisha ni herufi tatu. Maisha ni safari between B, C and D. B is birth, ni ile siku unaozaliwa. C ni choice, alafu D ni death. The choice you make between ile choice unaoifanya kuanzia ile siku yako ya kuzaliwa mpaka siku yako ya kufa, hayo ndiyo maisha.
Hayo ndio maisha.
Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwapa watu choices za maisha. Ukitaka kwenda kisasa, tutakupeleka kisasa.
Sasa.
Ukitaka twende herbal kihebol, tutaenda herbal. Lakini upande wa TikTok nafikiri mtu akisearch tu Dr. Choice imeisha.
Maisha hiyo.
Na platform zingine pia inatembea tu kwa jina la Dr. Choice, Dr. Choice Tanzania.
Sawa sawa. Bwana, nashukuru sana ndugu yangu. Hebu tuangalie pia hiyo next time tuweze kuangalia kwenye upande huo wa sumu huo.
Okay.
Umekaaje kaje. Bana, leo nilikuwa naye na Dr.
Sahihi.
Choice hapa tunazungumza kuhusu afya kwa ujumla, na kuna namna ambavyo amezungumza, naamini kabisa utakuwa umemuelewa, kwa sababu bana, maisha yetu kama ambavyo unaona yanapitia changamoto nyingi, na kikubwa ambacho sisi kinatusibu sana ni kukosa uelewa na kukosa ufahamu ambao inawezekana pengine tukakaa katika njia sahihi. Sasa Dr. Choice yupo kwa ajili ya kutuweka sawa, tunyooke katika mstari ambao unafaa kwa ajili ya kuboresha afya zetu, tuishi katika maisha yaliyo bora na kumpendeza Mungu pia. Tumegundua bwana hapa bwana kwamba kumbe ya masuala pia hayawezi kutenganishwa na Mungu.
Sure.
Yeah. Bwana, asante sana. Hii ni Bongo Brothers, mimi naitwa Godwin Faustin Fabian Andrea Mawanja, lakini kwa nguvu na muda you can call me Kaka G. Asante, bye bye.